Kwa sasa watu wengi wanaonekana kufahamu hatari ya kudanganywa kupitia utapeli wa mtandaoni au kwa simu. Hata hivyo, mimi husoma mara nyingi kuhusu ni watu wangapi wanatapeliwa kila mwaka. Kwa kweli, kama unaweza kuamini, zaidi ya dola bilioni 50 hupotea kila mwaka kwa watu waliodanganywa na mtu anayejifanya kufanya kazi kwa kampuni ya bima au shirika la serikali, hata kujifanya kufanya kazi kwa mamlaka ya mapato ya ndani. Sasa watu wengi wanaoangukia mtego huu ni watu walioelimika, wanaofanya kazi kwa bidii na werevu. Sasa ngoja nikuambie mpendwa, kuwa na akili si sawa na kuwa na hekima na utambuzi. Hekima kwa njia nyingine inaweza kuelezwa hivi: ni uwezo wa kutofautisha kati ya mema na mabaya, kati ya sahihi na kosa, na aina hii ya hekima na utambuzi inatokana na kujifunza na kutumia neno la Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Naam, sasa tunapoanza safari ya kurudi katika Waefeso 5, Mtume Paulo anatupa maelekezo ya vitendo hapa. Anajali kuhusu sisi kudanganywa maishani, si tu na walaghai, bali na shetani na majaribu ya kufanya dhambi. Anaandika, sasa tuko hapa kwenye mstari wa 15, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Sasa Paulo ataendelea na kueleza baadhi ya sifa za maisha ya Kikristo yenye hekima na utambuzi. Anaandika hapa kwenye mstari wa 16 kwamba inahusisha kutumia vyema muda wetu. Unajua, tunaweza kuepuka kudanganywa na dunia yetu kwa kuwa na bidii ya kutumikia na kumheshimu Bwana. Mstari wa 17 unatupa sifa nyingine ya kuishi kwa hekima na kufanya maamuzi. Kuelewa, Paulo anaandika, mapenzi ya Bwana ni nini? Basi fikiria tu ni mara ngapi tungeweza kuepuka kudanganywa na dhambi au watu wenye dhambi kama tungetafuta tu kila siku kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa Paulo anarejelea hapa kile ambacho Mungu tayari ametufunulia katika neno lake, si fumbo fulani ambalo tunapaswa kulitafuta kwa namna fulani. Nikwambie, unapotii mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa, hapa ndipo ilipo hoja, utaweza kufanya maamuzi ya busara maishani. Sasa katika mstari wa 18, Paulo anaongeza sifa ya tatu ya maisha ya hekima. Ni kujazwa na Roho. Paulo anaandika, msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Sasa hapa kuna mlinganisho wake. Unapokuwa chini ya ushawishi wa mvinyo, huathiri jinsi unavyotembea, jinsi unavyozungumza, jinsi unavyofikiri. Vivyo hivyo, unapokuwa chini ya ushawishi wa Roho Mtakatifu, basi anaathiri jinsi unavyotembea, unavyoongea na unavyofikiri. Sasa Paulo anatumia wakati uliopo wa kitenzi hiki, mjazwe Roho, na hiyo inaonyesha utawala huu. Unaweza kutafsiri kama kuwa chini ya udhibiti wa Roho. Hiyo ni hali inayoendelea ya kila siku. Hazungumzii kuhusu aina fulani ya tukio la kiroho siku ya Jumapili. Anazungumzia kuhusu uzoefu unaoendelea Jumatatu na kila siku ya wiki. Kwa hiyo unapojazwa na Roho, ambayo inamaanisha kila siku uko chini ya ushawishi wake, basi kuna dalili kadhaa za hili katika maisha yako. Paulo anatupa ya kwanza hapa kwenye mstari wa 19. Anasema tutakuwa tukihimizana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za kiroho, tukiimba na kuupigia Bwana muziki mioyoni mwetu. Hiyo ni njia nyingine ya kusema kwamba tutafurahia ibada ya kweli na ya kutoka moyoni pamoja na wengine katika kusanyiko, yaani kanisa. Ushahidi mwingine wa kuwa chini ya ushawishi wa Roho Mtakatifu, mstari wa 20, ni moyo wa shukrani. Anaandika kutoa shukrani daima. Sasa hili linaweza kuonekana kama ni kali kwako, lakini hebu niseme tu kwamba kama wewe si mtu wa shukrani, kuna kitu katika maisha yako ambacho bado hakiko chini ya ushawishi wa Roho wa Mungu. Sasa hatimaye mstari wa 21, wale waliojazwa na Roho, Paulo anaandika, watakuwa wakinyenyekeana wao kwa wao.
Kwa maneno mengine, tutanyenyekea kwa wale walio na mamlaka juu yetu. Tunapodhibitiwa na Roho, tunatafuta kuwahudumia wengine badala ya kuwatawala na kujitukuza sisi wenyewe. Sasa Paulo anatumia kanuni hii ya unyenyekevu katika mahusiano mbalimbali na anaanza moja kwa moja na ndoa hapa kwenye mstari wa 22. Wake watini waume zenu kama vile mnavyomtii Bwana, kwa maana mume ni kichwa cha mke kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo wake wanapaswa kuwatii waume zao katika kila jambo. Sasa mnajua kama mimi ninavyojua kwamba watu wa leo wanaona wazo hili la kibiblia la wake kuwatii waume zao limepitwa na wakati. Wanafikiri inasikika kuwadhalilisha wanawake. Acheni niwaambie, hakuna mahali popote katika Biblia inayodokeza kwamba mume ni bora kuliko mke wake kwa njia yoyote ile. Kwa kweli, mke anaweza kuwa na akili zaidi, anaweza kuwa na utambuzi zaidi. Paulo haongei kuhusu kini hapa. Anazungumza juu ya utendaji. Unamjua huyo polisi anayenizuia? Vema, haniambii nitoke kwenye lori langu au nipunguze mwendo wa barabarani kwa sababu tu yeye ni mtu bora kuliko mimi. Anatokea tu kuwa na jukumu la mamlaka vizuri ambalo sina. Sasa usifikiri kifungu hiki kinamaanisha mwanamume anaweza kuzunguka nyumba bila upendo, bila huruma. Mbali na hilo, unaweza kuona muundo wa mume hapa. Acha niisome tena katika mstari wa 23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Naam, Yesu anakutendeaje? Naam, kama vile anavyolichunga kanisa lake, ndivyo mume anavyopaswa kuchunga mke wake, familia yake, na mke hujitisha au kumfuata mume wake kwa heshima. Neno subira lina maana ya kujipanga chini. Kwa kweli ni neno la kijeshi. Inatumika hapa kurejelea mpango wa Mungu kwa mamlaka, mpangilio wa Mungu. Sasa Paulo anaandika hapa katika mstari wa 25 kwamba mume na ampende mke wake kama Kristo alivyolipenda kanisa na kujitoa kwa ajili yake. Kwa hiyo ni wazi, uongozi wake hautakuwa wa mabavu au usio na sababu. Utaongozwa na upendo wa Kristo unaotafuta lililo bora kwa mke wake. Katika miaka 40 ya uchungaji, sijawahi hata mara moja kusikia mwanamke akiniambia kuwa amekasirika kwa sababu mume wake alitaka kuwa kiongozi wa kiroho katika ndoa na familia yao. Sijawahi hata mara moja kusikia mwanamke akiniambia hawezi kumfuata mume wake kwa sababu tu mume wake alitaka kuwa kiongozi wa kiroho. Hapana, naweza kukuambia hivi. Nimesikia mara nyingi kutoka kwa wanawake wakieleza kuchoshwa kwao kwa sababu waume zao wamekataa kuwa viongozi wa kiroho, wamekataa kuwachunga yeye na watoto wao kama vile Kristo anavyolichunga kanisa lake, na jinsi ambavyo angependa mume wake angefanya hivyo. Basi Paulo anahitimisha hapa kwenye mstari wa 33. Kila mmoja wenu ampende mke wake kama anavyojipenda mwenyewe, na mke ahakikishe anamstahi mume wake. Wapendwa, kama wanandoa wote kanisani leo wangefuata kanuni hii rahisi na yenye hekima, washauri wa ndoa wangekosa kazi. Basi tukifika sura ya 6, Paulo anazungumzia uhusiano kati ya watoto na wazazi. Anaandika hapa kwenye mstari wa kwanza, watoto watini wazazi wenu katika Bwana, kwa maana hili ni jambo la haki. Tena huu ni mpangilio wa mamlaka uliowekwa na Mungu. Watoto wanamheshimu Bwana kwa kuwaheshimu mama na baba yao. Sasa tena akina baba wanatiliwa mkazo hapa. Wanaambiwa kwenye mstari wa 4, msiwachokoze watoto wenu mpaka wakasirike, bali waleeni katika adabu na mafunzo ya Bwana. Kwa maneno mengine, adabu inalenga kuwaongoza watoto wetu kumpenda na kumtii Bwana. Kwa njia, kuna tofauti kubwa kati ya kuvunja ukaidi wa mtoto na kuvunja roho ya mtoto.
Roho ya mtoto inavunjika pale ambapo anapewa matakwa yasiyo na msingi au anapokosolewa bila upendo kila wakati, na hayo ndiyo anayoyasikia tu. Sheria hazipaswi kuwepo bila uhusiano wa upendo. Kwa kweli, wapendwa, sheria bila uhusiano mara nyingi husababisha uasi. Mwishowe hapa kwenye mistari ya 5 hadi 9, Paulo anazungumzia uhusiano kati ya watumwa na mabwana. Sasa, utumwa mwingi katika dola ya Kirumi ulikuwa wa muda tu. Ilikuwa kile ambacho leo tungeita utumishi wa mkataba. Paulo hakuzungumzia sana taasisi yenyewe. Anazungumzia jinsi Wakristo wanavyopaswa kutendeana. Na niambie, kwa kufanya hivyo, Paulo anapanda mbegu inayowaunganisha watumwa na mabwana katika kanisa moja la mahali na kuweka msingi wa kuheshimiana na uhuru binafsi. Maneno ya Paulo kwa watumwa katika mstari wa 5 yangetumika kwa wafanyakazi wa leo. Tunapaswa, anaandika, kuwatii mabwana wa duniani, wasimamizi wetu. Na si kwa sababu tu wao ni wasimamizi na wanatuangalia, bali kwa sababu Yesu anatuangalia na atatuheshimu tunapofanya kazi kwa uaminifu siku nzima. Sasa katika mahusiano haya yote ambayo Paulo amezungumzia hapa, kimsingi amefafanuliwa jinsi inavyoonekana wakati sisi sote tunaishi kila siku chini ya ushawishi wa Roho Mtakatifu. Hivi ndivyo itakavyofanya kazi siku hadi siku. Unasemaje leo tunaishi hivi? Naam, mpaka tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.